Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya mawasiliano kwa lengo la kuboresha huduma hizo nchini. Hayo yameelezwa na Waziri wa Ujenzi wa Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Khalid Salum Mohamed wakati wa uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Mawasiliano Zanzibar katika ukumbi wa wizara hiyo Kisauni, wilaya Magharibi B. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina malengo makubwa katika sekta ya mawasiliano kwa kuifanya kuwa bora kwa wananchi wake.
Serikali yetu ina mpango mkubwa sana wa kuimarisha huduma za mawasiliano katika nchi yetu, na mkazo huo unawekwa kwa sababu tunataka kwenda na dunia, mabadiliko ya kidunia, mageuzi yanayofanyika katika teknolojia, technological transformation inayokwenda katika dunia hivi sasa, na masuala ya ICT kupewa kipaumbele. Na kwa Zanzibar serikali imetoa kipaumbele kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundo mbinu sahihi ya mawasiliano, habari na mawasiliano na teknolojia ICT. Na kwenye hilo serikali sasa hivi inawekeza katika suala zima la kuweka mkonga mwingine wa pili chini ya bahari utakaotoka Mombasa, utakaopitia Pemba mpaka Fumba. Lakini pia serikali imejipanga kujenga kituo kikubwa cha kuhifadhia taarifa pale Fumba. Na serikali pia, Mheshimiwa Rais ameshatangaza eneo karibu la hekta 71 pale Fumba kwamba eneo huru la kidijitali, digital free zone katika eneo la Fumba. Lakini na kukaribisha wawekezaji mbalimbali. Sasa hivi tunao kampuni ya Three Folds ambayo tunashirikiana pale Fumba kwa ajili ya kuweka ICT hub. Lakini pia tunashirikiana na kampuni nyingine kama kampuni ya Tigo Zantel kuhakikisha kwamba tunapeleka sasa huduma za mkonga wa mawasiliano katika makazi ya wananchi, katika nyumba zao, fiber to the homes.
Naye mwenyekiti wa Shirika la Mawasiliano Zanzibar, Dr. Mahmoud Abdulwahid amesema ili shirika lipige hatua kubwa za kimaendeleo lazima watendaji wake wafanye kazi kwa bidii na wawe wabunifu zaidi ili kuendana na kasi ya teknolojia duniani.
Yale madhumuni na malengo makuu ya shirika yanaweza kufikiwa. Kwanza kabisa kuweza kufanya shirika liweze kukua na kuweza kulisimama na kuweza kuhakikisha kama miundombinu yote ya mawasiliano yetu hapa ya Zanzibar yanaimarika vizuri na yanakuwa yanapatikana kwa uhakika, lakini pia kuongeza huduma mbalimbali ambazo kama shirika ipo katika sheria zake zinahitajika zitumiwe kwa wananchi, lakini kwa taasisi zote za serikali. Kwa hivyo kama mwenyekiti nitalihakikisha hilo kwa kushirikiana na watendaji wa shirika kuweza kuhakikisha kama malengo mazima na madhumuni mazima ya uanzishaji wa hili shirika yanafikiwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa ZICTIA, Ndugu Shukuru Awadh amesema ana matarajio makubwa na bodi hiyo katika utendaji wake wa kazi na kuahidi kushirikiana nayo kwa lengo la kuleta ufanisi mzuri na kufikia malengo ya shirika hilo.
Tuna mikakati mingi sana ilikuwa tunataka kuanza utekelezaji wake ambao kwa kiasi kikubwa unategemea pia endorsement ya board. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tuna miradi mikubwa ya kimkakati karibu mitano ambayo mingi yao tutahitaji pia uwepo wa board. Mtakumbuka juzi juzi tumesign MOU na wenzetu wa Honora Tigo Zantel kwa ajili ya kufanya ule mkonga ufike kwenye majumba. Nafikiri fezi ya kwanza kufikisha mkonga kwenye maofisi ya serikali imefanyika, kinachofuata kwenye majumba. Kwa kipindi cha karibuni hichi tutapeleka kwenye board ule mkataba wenyewe sasa wa kwenda kutekeleza hiyo mradi wa fiber majumbani. Lakini pia tuna mambo mengine mengi ambayo tunaenda kuyatekeleza kama mradi wa kujenga data center. Sasa ile kubwa ya Fumba tayari tumekamilisha taratibu zake na feasibility study inaendelea, lakini data center haiwezi kukaa yenyewe. Data center ikae na data center nyingine ambayo inaisaidia ikitokea majanga, tunaita disaster recovery site.